Wa Mungu, nataka nikuulize hivi, wewe adui yako unamchukulia kama nini na ana mchango gani kwenye maisha yako? Ukisoma maandiko matakatifu Warumi sura ya 12 mstari wa 20 21 anakuambia hivi kwamba lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Lakini pia ukisoma Mithali sura ya 25 mstari wa 21 mpaka 22 anakuambiaje? Adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Kufanya hivyo unakuwa unampalia makaa ya moto kichwani pake. Kwa nini mara mbili kwenye maandiko tofauti tofauti Mungu anatuhimiza tuwapende maadui na kuwaombea na kuwapa kitu chochote tunachokihitaji, na kuwapa kitu chochote wanachokihitaji? Lakini pia kwa nini ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambiaje? Waombee maadui na kuwapende maadui na kuwaombea wanaowaudhi. Kumbe kanuni pekee ya ufalme wa mbinguni ya kushinda ubaya ni kutenda wema. Kuwashinda maadui ni kuwapenda. Maisha hapa duniani, ukisema uende kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili na upambane na adui na watu wabaya kwa jinsi ya mwili, kila siku utakuwa unashindwa na wale wale maadui. Lakini ukijua kanuni na siri za ufalme wa mbinguni, kama hautosumbuka. Ndio maana Mungu mwenyewe anakuambiaje? Adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake, kwamba kila ubaya chochote anachokiwaza, anachokinena, anachokitenda, anachokifikiri juu yako, hicho hicho kibaya kitamrudia, kwa sababu umemlipa wema kwa ubaya. Lakini unapolipa ubaya kwa ubaya, ina maana pale giza linaanza kuchukua nafasi, ina maana shetani anaingia kazini na anaanza kukushtaki na kukuhukumu, na hilo kosa linaanza kukushusha na kukuondoa mbele ya Mungu. Maisha hapa duniani lazima ujue kanuni za kiroho ambazo zitakutengeneza uwe ni mtu ambaye hautosumbuka, hautoathirika, hautoumia, hautoteseka. Utazidi kuwa mtu bora wa thamani na asiyeshindwa na adui. Maisha yako leo, anza kuwaombea maadui, anza kuwapenda maadui, anza kuwapa chakula na kinywaji maadui, na kupa uhakika hapo hapo ndipo unawapalia mkaa hadi wewe mwenyewe utashangaa unavyopita na kupenya katikati yao. Naitwa Apostle Johaness John. Kanuni hii nimefundisha watu wengi wamepata matokeo. Kanuni hii nimeitumia sana mpaka leo naishi kwa furaha bila stress yoyote, wala simwogopi adui yeyote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.